Tunatembea tunaelekea.
Haya, madereva wetu wako mbele ya gari ya sound, tafadhali muipishe ikuje mbele. Wadosi wanataka kuongea, tafadhali.
Tafadhali tuendelee, tuendelee. Fungua tu, watu wako na amani, tuendelee. Security watusaidie, security watusaidie. Gari ya sound ifike mbele.
Katika maisha yangu. Haleluya.
Tuendelee. Yeah.
Siku ile
Magari tuendelee, tupate gari ya sound ifike. Fungua gari ya sound ifike jameni. Gari ya sound ifike, madereva. Fungua njia madereva, fungua njia madereva. Hapo sasa tunakaribia sasa. Ati twende kazi.
Tumekwisha kupatana, mimi wake na yeye wangu, na sasa nitamwandama ili neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu.
Tuendelee, tuko karibu sasa. Karibu tusikike sasa, karibu tusikike. Gari ya sound inakuja.
Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu.
Ingia hivi kidogo, ingia hivi kidogo. Ingia hivi kidogo.
Moyo tulia kwa Bwana, hii ni ishara yangu. Kuna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yangu. Moyo tulia kwa Bwana, hii ni ishara yangu. Kuna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yangu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu,
Haya, haya, haya. Watu wa mbele tufungue kidogo. Tufungue kidogo.
Halo, halo, halo. Halo. Munaniona vizuri? Uko sawa, munaniona vizuri? Huko juu munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Munanijua mimi? Mimi ndio nani? Na nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika, tumefika. Sasa naomba ndio vijana na wananchi watusikie vizuri. Viongozi, mmezuia magari ya sound pale nyuma. Tafadhali tumewaomba mfungulie gari ya sound ambayo iko nyuma pale.
Tafadhali.
Mheshimiwa, tafadhali mtufungulie hapo tu. Mrudi nyuma kidogo, hii gari isonge mbele.
Tafadhali.
Hatutaki kupoteza kura hata moja, si ndio? Moi's Bridge oye! Tusonge tu tafadhali, pole pole. Wewe mzee, wewe security.
Tusonge pole pole.
Security Boss, Pole pole, hao ni wananchi wetu wewe.
Fungua njia.
Hapo sawa, napenda, tuendelee.
Pitisha hii gari tafadhali. Mumezuia gari ya sound or this or that. Wewe Mheshimiwa Mahanu umezuia gari ya sound. Songa mbele tafadhali. Tafadhali kwa heshima kubwa. Kwa heshima kubwa hiyo gari ya Mheshimiwa Mahanu isonge mbele. We dereva, songesha gari mbele tafadhali, wananchi wamechoka kungojea.
Haya, tuendelee, tukuje.
Asante sana. Sasa panda hapo juu.
Pesa makaratasi. Tumie kibwere.
Kabisa, tuendelee hivyo tu, tuendelee hivyo tu, tunakaribia. Tunakaribia, twende, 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 twende. Twende, twende, twende.
Asante.
Twende, twende.
Songe mbele tafadhali, kwa heshima.
Tuendelee, tuendelee. Tuendelee, tuendelee, twende, twende.
Hiyo gari isonge mbele tafadhali, kwa heshima kubwa. Kwa heshima kubwa. Tumezuia mitambo ya sauti.
Haya, tuendelee kusonga, tuendelee kusonga. Haya, twende, twende.
Songa, songa mbele.
Tusonge mbele, tusonge mbele.
Songeni mbele huko. Songa mbele, mitambo ifike hapa. Nataka mitambo ikuwe hapa ndio tuongee vizuri. Waliaula. Songeni mbele, songeni mbele.
Tusonge mbele, tusonge mbele.
Songeni mbele, songa mbele, songa mbele. Songeni mbele, hao wengine songa mbele.
Very good, very good.
Nataka hii mitambo ikuje hapa ndio watu wasikie vizuri. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Nataka mitambo ifike hapa ndio tuongee vizuri. Hapa sawa. Songa mbele kidogo. Songa mbele kidogo. Tulia, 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 tulia. Songa mbele kidogo hapo. Tulia, tulia, tulia.
Haya, haya.
Haya, haya, haya. Moi's Bridge oye! Moi's Bridge oye! Harambee! Hapana, Ruto hajaingia kule Sugoi. Harambee! Harambee! Tumefika. Hapa ndio Moi's Bridge. Walisema hatutafika, tumefika, hatujafika? Tumefika, hatujafika? Wanasema ati hapa ni ngoma ya Ruto. Ni ukweli? Hapa sio ngoma ya Ruto. Harambee! Harambee! Sasa watu wetu tutaenda mbio mbio, si ndio? Tumekuja na wageni hapa, wageni chungu nzima. Tumekuja na Mheshimiwa Sifuna, Amiri Jeshi, si ndio? Ambaye anakuja. Tuko na Mheshimiwa James Aggrey Orengo,
Party leader, party leader, party leader wewe. Party leader.
Tuko na Mheshimiwa Senator Khalwale. Tuko na Mheshimiwa Senator Godfrey Osotsi. Tuko na former governor wa Meru anaitwa Kawira Mwangaza. Tuko na governor mstaafu anaitwa Akaranga. Tuko na senator wa Kisii anaitwa Onyonka. Watu wetu, sisi tumekuja huku leo kuja kuonyesha Wakenya kwamba tuko pamoja. Ati ngoja. Ngoja kidogo, viongozi wataongea. Tulia, tulia. Wanasema sisi hatuwezi kuweka kura yetu pamoja. Hata tuwezi kuwa na rais kwa sababu kura yetu ni ya kila mtu. Tuko pamoja wakati huu. Tuko pamoja wakati huu. Wacha nione mikono ya Sifuna. Wacha nione mikono ya Sifuna. Sasa kabla Sifuna tukaribisha atuseme sema neno moja ama mbili, wacha nipatie Babu Owino atusalimie, si ndio?
We. Twende chini, twende chini, twende chini, twende chini, twende. Au.
Bana bevue mrembe. Mrembe hande. Mrembe swa. Mrembe mia. Mrembe trim. Vijana ria. Vijana ra. Wazee telala. Warembo ha. Wamama mwe. Wamama mwe. Nyinyi ni wamama mnapiga mwe. Sasa watu wa Moi Bridge mpo? Tumekuja na vijana wenyu hapa. Tumekuja na Sifuna Omwami. Wangapi wako na Sifuna? Nione kwa mikono. Huyu kijana wenyu tuko na yeye, hata sisi tuko na pisi yake. Nyinyi mnasema nyinyi ni akina nani? Na wale ni akina nani? Hapa ni akina nani? Bado sijasikia bwana mchezo, mnachezo sana. Hiyo ndio sauti itatoa Ruto kwa State House. Nyinyi ni akina nani? Pale ni akina nani? Nyinyi hapo ni akina nani? Hata sisi ni Sifuna. Sasa tunasema hivi, hapa tuko na mtu mmoja ambaye lazima turudishe wapi? Lazima turudishe wapi? Lazima turudishe wapi? Mliambiwa mtapewa kazi. Nani ako na kazi pale? Nani ako na kazi pale? Mama ako na kazi pale? Mzee ako na kazi pale? Hakuna pesa ya hospitali, hakuna kodi ya nyumba, hakuna karo ya shule, hakuna pesa ya chakula. Kisha mnaambiwa mko na serikali. Serikali bandia sio bandia? Serikali bure sio bure? Bora serikali au serikali bora? Mimi nataka kuambia hivi, 2027 tutashikana mundu humundu, ana kwa ana, bega kwa bega, na turudishe Kasongo wapi? Kabila zote zitashikana, kwa sababu shida ya Mluya ndio shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo, shida ya Mkalenjin ndio shida ya Mtaita. Shida zetu ni moja, na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Shida yetu ni corruption, shida yetu ni gharama ya maisha, shida yetu ni hizi mahindi zetu zenye haziwezi iva kwenye shambani. Na tunasema ya kwamba 2027 kura itapigwa. Piga kura, kisha tuende State House. Hatutangoja kura ihesabiwe, tutangoja ihesabiwe tukiwa State House. Vijana ria, vijana ra, vijana timu, vijana telala. Tena nataka nitambue komando wenyu moja. Semeni komando, komando, komando. Huyu komando wapi? Anadili na Weta wapi? Mudavadi wapi? Nani tena? Ruto wapi? Magasia wote wapi? Alafu nitambue uwepo wa James Aggrey Orengo.
Wapi kelele ya party leader wewe?
Mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume, wisdom yetu yote tunatoa kwake. Huyu ni working constitution. Huyu ndiye anatupatia guidance. Kwa hivyo Orengo wapi?
Juu.
Orengo wapi? Wakati itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Aggrey Orengo, hakae chini na Matiang'i, na akae chini na Babu Owino.
Party leader.
Kisha tuwapeleke wapi? Asante.
Asante sana Mheshimiwa Babu Owino.
Wewe DJ wewe. DJ wewe. Wewe DJ.
Haya, haya. Harambee. Kabla nimkaribishe Mheshimiwa Orengo, tuko na Mheshimiwa Jack Wamboka hapa. Tuko na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Tuko na Mheshimiwa Patrick Simiyu. Tuko na Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka Kitutu Chache. Tuko na Mheshimiwa Clive Kisairo kutoka Kitutu Masaba. Tuko na Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti. Tuko na Mheshimiwa Barongo Badia kutoka Bomachoge Borabu. Tuko na Mheshimiwa Mwashakol kutoka Wundanyi. Tuko na Mheshimiwa Makau kutoka Mavoko. Tuko na mtu wetu wa communication anaitwa Pauline Njoroge. Tuko na Mheshimiwa Oudo kutoka Funyula. Karibu Mheshimiwa Orengo.
Haya, wapi kelele ya party leader James Aggrey Orengo wewe? Nikisema Orengo unasema wote Orengo.
Haya, haya. Moi's Bridge oye!
Karibu gavana, karibu karibu.
Moi's Bridge oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wakina nani ni Sifuna nione kwa mikono? Nyinyi wakina nani? Nyinyi wakina nani? Mimi nataka niseme leo, nimeanza zamani sana kuja hapa Kitale, nikija kuona Masinde Muliro. Nataka mjue hapa kati yenyu Masinde Muliro iko hapa leo, hapa Moi's Bridge. Nimefika hapa wakati mwingi nikuja kuona Wamalwa kijana hapa katikati. Leo tuna kijana Wamalwa. Wangapi wameona Wamalwa? Na pia tulikuwa nakuja na Raila Amolo Odinga hapa Kitale. Raila Amolo Odinga yuko hapa. Muliro, Wamalwa na Raila wako hapa kwa sababu ya Sifuna. Wako hapa kwa sababu ya nani? Mimi nataka niseme hivi na mnisikie kwa makini. Hii vuguvugu ya Linda Mwananchi ndio chama kikubwa Kenya nzima. Wangapi wamekubali kuingia katika Linda Mwananchi? Sisi ndio mto, sisi ndio ile mto mkubwa. Sisi ndio ile mto mkubwa. Yale vuguvugu zingine zije kwa Linda Mwananchi. Na Linda Mwananchi lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali lazima tuwe na presidential candidate? We are not going to compromise about that. Now, mimi nataka niwaombe. Kasongo alikuwa na tabia ya kumtusi Raila. Amemwita mchawi, amemwita mtu ya mganga, mtu ya kutoa reli, akaiba kura ya Raila. Sasa shikeni Sifuna tumpeleke Kasongo nyumbani. Wangapi wamekubali tunapeleka yeye nyumbani? Na mimi Orengo, mimi ndio chuma ya zamani, chuma ya zamani na chuma ya leo.
I am more senior than Ruto in politics. Tukishikana na Sifuna na Babu Owino na ndugu yangu Osotsi, who can beat us? Who can beat us?
Asante, asante.
Who can beat us? Namaliza kusema, a people united can never be defeated. A people united can never be defeated.
Can never be defeated.
A people united.
United can never be defeated.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term. Asante sana Mheshimiwa Gavana. Sasa namkaribisha Mheshimiwa Boni Khalwale.
Anaitwa Peter Rochio, mwana wa Malaika.
Thank you. Thank you DJ. Wananchi wa Moi's Bridge, nimwambie siri, mimi ndio Sifuna, nyinyi ndio nani? Asanteni sana ndugu zetu wageni ambao mnatoka nje ya Western, naomba muangalie na msikie ile porojo mnaambiwa kwamba watu wetu hawako pamoja. Ni uongo wa town, ni uongo ambao hauko hapa nyumbani. Our people are together. Number two, sisi hapa Western, haswa hapa Kakamega tuliko Moi's Bridge, we are Kenya ndogo, makabila yetu yote iko hapa, na kwa hivyo sisi Western imepitwa na siasa ya ukabila. Tunakataa Ruto kwa sababu mpangilio wake wa SHA umefeli, mpangilio wa masomo CBC umefeli, barabara zote zenye alilaunch zimefunga, stadium zote alianzisha zimekwama. Je, tunaweza pata mtu kama huyo? Sifuna oye! Sifuna oye! And when I speak, Bana Beru, thank you, thank you. When I speak in Luhyaland, lazima mjue sio mimi ninazungumza. Anayezungumza ni Masinde Muliro Wamalwa, kijana Wamalwa, George Welibe captain na Martin Shikuku, na wote wanasema sisi ni. Thank you very much, Khalwale, Senator of Kakamega, the incoming governor of Kakamega. Thank you.
Asante sana Senator. Namkaribisha sasa Senator wa Vihiga anaitwa Osotsi. Mheshimiwa, karibu.
Haya. Moi's Bridge oye! Harambee! Sasa mimi nataka niseme hivi. Hii safari ya Sifuna ilianza na mateso ndani ya chama cha ODM. Na mnakumbuka tukua kule Kakamega wakati walikuwa wameanza kutesa Sifuna, mimi ndo nilisema, nikasema mkifukuza Sifuna hata mimi naenda. Si nilisema hivyo? Alafu mnaona kama Sifuna amepitia tabu, ule amepata uchungu zaidi ni huyo Osotsi. Mnaona walinitumia majambazi kule Kisumu waniue kwa sababu ya Sifuna. Mimi nataka kusema hivi, hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Babu, umesema ati Sifuna aende kwa meza na wengine. Mimi nasema hivi, Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa sababu we have reached a point where this region must also produce a presidential candidate. Ni wangapi wananiunga mkono? Asanteni sana.
Haya, kuna mgeni mmoja hapa sijaendelea, anaitwa Faith Odhiambo. Alikuwa president wa Law Society of Kenya. Alikuwa anapigania Gen Z sana, si ndio? Wale wa mwisho, nataka kuongea kidogo. Nataka Mheshimiwa Jack Wambogo akimaliza mpatie Kawira pia salimia, alafu twende.
Watu wa Moi's Bridge hamjambo?
Yeye akiongea alafu
Watu wa Moi's Bridge, niona salamu ya Sifuna, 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 Sifuna. Nyinyi ni kina nani?
Kona.
Mnajua tuko na ndugu zetu kutoka nje wamekuja kuona Sifuna nyumbani anapendwa ama hapana. Nione kwa mikono miwili, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Sisi tumeteswa sana na hii serikali ya Ruto. Mheshimiwa Osotsi amemwambia yale mateso tumepitia.
Tulia, tulia, tulia.
Wengine watu tumeng'olewa kwa makomiti huko bunge, Osotsi akiwemo. Hata hii wiki inaanza Jumanne hii Osotsi anaenda kutolewa kwa kamati, lakini hiyo pia tunasema ni sawa. Wametoa Sifuna Secretary General wakifikiri wanampatia demotion, kumbe wamempatia promotion kutoka kwa SG kwenda kwa HE. Wale wanasema Sifuna ni HE, ni HE, ni HE, ni HE.
H, H, H.
Mwisho, watu wetu, mwisho, Sifuna Edwin Watenya anaenda kwa debe.
Haya, asante.
Sisi tunaenda kwa debe. Sisi tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Sasa nataka nimpatie dada yetu, ameshikilia Meru kwa chama cha Linda Mwananchi, anaitwa Kawira Mwangaza. Makofi kwa Kawira.
Makofi ya Kawira Mwangaza. Haraka haraka mvua. Mbio mbio. Mbele mbele mbele. Viongozi wengine tutaongea kule mbele. Tutaongea kule Shibanga na Kitale.
Harambee! Huko kwetu Meru hatusemi hivyo. Tunashauti kwa nguvu mpaka Kasongo akiwa huko anasikia.
Vijana, vijana hapa.
Na kwetu tuko na movement ambayo tunasema ni fagia.
Vijana, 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 vijana. Weka kitu chini, weka chini, weka chini, weka chini kitu.
Nikisema harambee tunasema fagia.
Weka chini.
Kila kitu ambayo inasumbua Wakenya lazima tufagie. Kama mimi mama kiongozi, mnajua vile nilitendewa mabaya. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu kina mama. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo nikisema harambee tunafagia. Harambee!
Fagia.
Harambee!
Fagia mbele.
Kasongo! Kindiki!
Fagia.
Mashida!
Fagia.
Wachawi!
Fagia.
Waragi!
Fagia.
Harambee!
Fagia.
Wangapi wanamshikilia Sifuna? Sifuna, Sifuna, Sifuna. Kwa hivyo huko Meru tumemshikilia Sifuna sana. Mimi kama mama nipate leader wa Umoja na Maendeleo Party, lakini tumesema tunaingia kwa Sifuna na lazima Sifuna aingie State House. Kama tunakubaliana, mikono miwili juu, mikono miwili juu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Haya. Harambee. Nataka kumleta Sifuna sasa. Lakini kabla sijaleta Sifuna niko na jambo moja tu la kusema. Moi's Bridge oye! Hawa jamaa wanasema kwamba wataiba kura zetu.